Mpenzi mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja nitaenda kukufafanulia wimbo aliyouimba Childish Gambino chini ya director Hiro Murai na producer Johnson Cole, huku wimbo huu ukiwa uploaded kupitia YouTube channel tangu Mei 5 mwaka 2018, lakini una zaidi ya viewers 1,026,196,032 kupitia YouTube channel. Kama utakuwa ufahamu, wakati Kanye West akiwakasirisha watu weusi kwa kuwaaminisha kwamba Waafrika wengi walijichagulia kuwa watumwa, mwanamuziki Childish Gambino ameibuka na wimbo wa This is America ambao umeshika vyombo vya habari mbalimbali duniani, kwani unaelezea hali halisi ya kile kinachoendelea nchini Marekani kwa wazungu dhidi ya watu weusi. Itakuwa ni vizuri kuiangalia video hii au hata baada ya kusikiliza makala haya itafute, kwani itakufafanulia baadhi ya vitu vinavyoonekana ambavyo unaweza ukawa huvifahamu vizuri, lakini video inazungumza. Kama ukiangalia vizuri video hiyo, kuna wakati alionekana kavaa nguo, cheni na viatu vya Gambino. Video inaanza, Gambino amesimama. Ukiangalia suruali na cheni aliyovaa na viatu ni mfano wa vile vilivyokuwa vikivaliwa na wakoloni. Wakati kuna kiti kimewekwa, kuna jamaa mweusi anakuja anakalia kiti na kuanza kupiga gitaa. Gambino anakwenda na kusimama nyuma ya yule jamaa na kumpiga risasi ya kichwa. Ni sawa na Waafrika walivyokuwa wakiuawa kwa risasi enzi hizo kama hukumu. Ukimwangalia vizuri Gambino alivyosimama wakati anampiga jamaa risasi, ni aina ya usimamaji wa picha iliyotumika katika sheria iliyoruhusu Afrika kunyanyasika huko nchini Marekani iliyoitwa Jim Crow kuanzia mwaka 1877 mpaka miaka ya 1950. Hapo Gambino anamaanisha kuwa wazungu wanachojali ni burudani na si uhai wa mtu mweusi hata kidogo. Kwenye suala la kuua watu wanaoburudisha kwao ni kawaida. Ukiangalia bastora iliyotumika inathaminiwa zaidi. Kama utachunguza vizuri au kama utaangalia vizuri, baada ya kumuua mwanamuziki kuna mtu akaja na kuipokea ile bastora kwa heshima zote kwenye kitambaa kama ilivyokuwa ikifanywa enzi za utumwa. Yani kile kilichoua kilipewa heshima kubwa na kutunzwa zaidi. Uwepo wa farasi katika video hiyo. Zamani enzi za ukoloni hakukuwa na magari, ni farasi ndio waliokuwa wakitumika sana. Ukiangalia kwenye huu wimbo utamuona jamaa aliyeficha uso akipita na farasi kama kupiga doria. Ukiangalia kuna sehemu watu wapo juu wanarekodi kila kinachoendelea, lakini wamezibwa midomo. Yaani Waafrika wanauawa nchini Marekani, watu wanakuwa na simu wanarekodi, lakini hawana haki ya kuzungumzia kile kinachoendelea, yaani midomo yao imefumbwa. Hivyo pia inafananishwa na waandishi wa habari ambao nao hawakutakiwa kuripoti kitu chochote kuhusiana na kilichokuwa kikiendelea. Video inaendelea, Gambino anaingia kwenye chumba fulani, anawaona kuna wanakwaya wanaimba, anachukua bunduki na kuwaua wote. Hii inaonyesha lile tukio la mauaji kanisani lililotokea mwaka 2015 ambapo mzungu Dylann Roof aliingia katika kanisa na kukutana na watu weusi 9 na wote kupoteza maisha. Ukiangalia video hii kwenye dakika ya 2 na sekunde 44 mpaka dakika ya 3 na sekunde 1, wimbo ulisimama huku Gambino akiwa amenyoosha mikono kama ishara ya kushika bastora. Hiyo ni sehemu ilikuwa ni ya kuwaenzi wale wanafunzi na walimu 17 waliouawa na kijana wa miaka 19 nchini Marekani kwa kupigwa risasi mwezi Februari mwaka huu. Wanafunzi kuvaa sare katika video, ukiangalia muda mwingine Gambino alikuwa akicheza na vijana waliokuwa wamevaa sare huku wakimuiga kwa style zote alizokuwa akicheza. Hapo alikuwa na maana kwamba kile ambacho msanii alikuwa akikifanya wanafunzi walikuwa wakikiiga hata kama kilikuwa ni kibaya. Mwisho kabisa anakimbia. Ukiangalia video hiyo, mwisho Gambino anakimbia huku akiwa amefumbua macho kwa sana, huku akikimbizwa. Hii inamaanisha kwamba kule alikokuwa anaelekea na kule alikokuwa anatoka kuna tisha. Lakini angalia watu waliomkimbiza wote ni wazungu, wengine wamevaa kama majaji. Hii inamaanisha kwamba kwa mtu mweusi, fanya kila unalolijua ndani ya Marekani, hutoweza kupata msaada, kwani hata majaji wenyewe ni lazima watakugeukia. Ukifuatilia kwa ukaribu video hii, ukiangalia mwanzo mpaka mwisho, video inaonyesha mambo mengi yakiendelea, lakini hakuna anayejali.
Watu wanaendelea kufanya mambo yao, watu wakiwa busy na shughuli yao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa huko nchini Marekani. Huo ndio wimbo na jinsi unavyojielezea hali halisi huko nchini Marekani. Mtazamaji wa Global TV, nini maoni yako? Dondosha komenti yako hapo chini na kila kitu kitakuwa fresh. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda mbele, anapeleka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.